Shuleni Hillside Endarasha katika kaunti ya Nyeri, wazazi na washikadau wengine wameendelea kutoa hisia mseto kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Hivi sasa tunaungana na mwandishi wetu Willy Dennis Njiru ambaye yuko katika eneo la Naivasha, atujuze ni yepi washikadau wanasema kuhusiana na usalama wa wanafunzi shuleni.
Naam, asante sana mwenzangu Joash Onsare studioni zetu jijini Nairobi, mbashara kutoka katikati mwa mji huu wa Naivasha. Bila shaka taifa linaomboleza kufuatia matukio yaliyotendeka hapa shuleni nchini Kenya. Maswali mengi yakiibuka, ni ipi njia iliyo bora ya kuhakikisha kwamba usalama wa wanafunzi wakiwa shuleni unaimarishwa? Na pasi na kuchukua muda mrefu, tunao baadhi ya wakazi wa eneo hili la Naivasha watakaokuwa wakitueleza ikiwa mikakati ya kiusalama kwa wanafunzi wetu shuleni inazingatiwa. Nieleze jina lako alafu tueleze hoja tunazungumzia.
Okay. Aya, kwa majina naitwa Simon Wakaba, mkaaji wa Naivasha, Nakuru County. Na kwanza kabisa ningetaka kuungana na Wakenya wote kwa kuleta risala za rambirambi kwa moto, mikasa ya moto ambayo tumekuwa zikitokea humu nchini, na tuliona vile ambavyo wanafunzi waliweza kupoteza maisha yao Endarasha Hills Academy, na kuna wengine bado hawajapatikana mpaka wa saa hizi. Juzi pia tuliona kuna moto ambao ulitokea Isiolo Girls, na pia jana kulikuwa na Njia Boys Secondary huko Meru County. So vitu ambazo zina happen, according hiyo, that is my opinion, naona ni kama ni spiritual war ambapo unapata shetani anajaribu kutumia tu watu kuleta hizi mikasa, na tunaomba sana wazazi tuweze kuombea watoto wetu, kama nchi tuweze kuombea hii country yetu, kwa sababu sio kawaida ambao mkasa wa moto inatokea leo kesho kutwa, si kawaida, na watoto wetu wana feel they are not even safe. So it is up to us na all the clergy, all the pastors, bishops, they come together, we pray for our nation, because what is happening, the death on the road, it is not normal, ili tuweze kuona tutasaidia aje kama country. Again, pia ningeomba pia serikali mikakati ambayo ilikuwa imewekwa ya shule, those recommendations ziweze kufuatwa. If kama ni dormitory zinajengwa aje, milango ninasukuma upande wa nje. If kama ni wanafunzi wanakuwa sensitized in case of accident, mkasa wa moto mtafanyaje? I think everyone has a role to do, na tukifanya hivyo, kila mtu akifanya ambalo linahitajika, we are going to have a country ambayo tutakuwa tumezuia mikasa ya moto.
Asante sana, wacha tusikie kutoka kwa mwingine. Ndugu, nieleze jina lako na ikiwa mikakati ya usalama ya wanafunzi inazingatiwa.
Kwa majina naitwa John Mo, mkazi wa hapa Naivasha, kaunti ya Nakuru.
Nakuru.
Kwanza ni risala za rambirambi kwa wazazi wenye wamepoteza watoto wao, watoto wachanga. Ile kitu tungetaka tu serikali na tunahimiza siku baada ya nyingine ni kuwa hawa washikadau wenye wako kwa hiyo sekta ya elimu, tujue zile mikakati tutatumia ndiposa wale watoto wakiwa shuleni wawe wako na usalama. Na pia mambo na elimu imekuwa ni changamoto kwa hizo janga za moto, ati unasikia leo kuna moto, kesho yake kuna moto. Kwa hivyo lazima tuangalie mambo kama hayo. Kwa hivyo ndio tunahimiza serikali wachukue hatua ifaayo, ndio wale watoto wakiwa kwa shule wawe na usalama wa kutosha. Ni vibaya sana kupoteza watoto wachanga wa hiyo umri wa miaka 13 mpaka miaka 9. Pia tuna
Na hatuna muda mrefu, wacha tusikie maoni mengine labda kwa dakika sekunde 20 hivi. Nieleze jina lako kwa upesi tu.
Okay, mimi naitwa Daniel Kamau Mwangi na mimi ni mwenyeji wa Naivasha County. So kile nitaweza sema, mimi nasikia huzuni sana hawa wazazi wameruhusu hawa watoto, sababu tunasikia kuna watoto wamekosekana, unashindwa hii Kenya, kwani watoto wanaweza potea na ni watoto wachanga, unashindwa wameenda aje? Kwani hiyo shule haina security ya kutosha? Na obviously ni watoto wadogo. Hiyo ni uchungu kwa wazazi. Unajua kwa hata serikali ya Kenya ikikuwa ni kitu wako serious, hii kitu wangekuwa wameijua. Sio ati ni watoto wachache, ni watoto wadogo.
Tuko uchungu sana na hiyo kifo ya hawa watoto.
Asanti, nashukuru kwa muda wako. Onsare, maoni ni kama hayo tu ambayo ni chanya kutoka kwa wakazi wa eneo hili la Naivasha. Bila shaka taifa likiendelea kuomboleza yaliyotukia katika taifa hili siku zilizopita. Tunatumai kwamba yote ambayo yanazingatiwa na wananchi yataweza kuwa akichukuliwa hatua zifaazo na taasisi za elimu kuhakikisha kwamba usalama katika shule zetu zimeimarishwa. Kutoka upande huu wa Naivasha, la kwangu jina ni Willy Dennis Njiru na kurejeshea kwako usukani mwenzangu Joshua.
Nam, shukran sana Willy Dennis Njiru ukitujia mubashara kutoka mji wa Naivasha kutujuza hisia za washikadau wa sekta ya elimu kuhusu usalama wa wanafunzi shuleni. Kwingineko.